Mtazamaji wa Alama Online TV, kwa jina anaitwa Kelvin Ayubu, wengi wanapenda kuniita King Chevi ama mfalme wa kabumbu. Karibu sana kwenye kipindi maalum cha michezo Mkeka Sport, na kipindi hichi kwa ajili ya kukujuza mambo kadha wa kadha yanayohusiana na michezo, mpira wa miguu, vikapu pamoja na basketball na michezo mingi inayohusiana na michezo. Leo tutakujuza yale ambayo tumeweka kwenye meza ya Mkeka Sport. Kubwa zaidi ni lile la Simba Day ya 16 ambayo imeweza kufanyika siku ya jana tarehe 3 Agosti 2024, na matukio makuu matatu ambayo niko nayo hapa mezani kwa ajili ya kuweza kukujuza kuelekea msimu wa 2024 2025 kwa klabu ya Simba Sports Club baada ya kutangaza kikosi chao cha msimu wa 2024 2025. Tunafahamu mambo mengi sana yameweza kutokea kwenye kikosi cha Simba kabla ya kuhitimisha ama kuadhimisha siku ya Simba Day siku ya jana Agosti 3. Na tukio la kwanza ni lile ambalo lilikuwepo likimuhusu mchezaji wao Kibu Dennis Kibu Denga Prosper Mkandaji, ambaye yeye aliweza kuondoka na kutohudhuria kambi maalum ambayo iliwekwa pale nchini Misri kwa ajili ya kujiandaa na msimu wa 2024 2025. Lakini siku ya jana na juzi Kibu Dennis aliweza kuhudhuria na kufanya mazoezi ya pamoja na klabu yake ya Simba Sports Club. Lakini taarifa zaidi zinaonyesha kwamba bado kijana anastahili kupewa adhabu licha ya kuwa ameweza kuhusika kwenye mchezo wa siku ya jana kwenye Simba Day ambapo waliweza kumenyana vikali dhidi ya klabu ya APR kutoka pale nchini Rwanda. Na Kibu Dennis tutapata taarifa zaidi ya kile ambacho amekifanya baada ya kuweza kutoroka bila taarifa, ikitafsiriwa kama ni utovu wa nidhamu. Na hilo ni tukio la kwanza ambalo lilikuwa likishikilia vichwa vya mashabiki kutoka kwenye klabu ya Simba Sports Club siku ya jana Simba Day Agosti 3, 2024. Na tukio kubwa la pili kwa Simba Sports Club siku ya jana ni kuto kuwepo kwa taarifa rasmi za wachezaji wao wawili ambao walitazamwa na mashabiki kwamba wangeweza kuwepo kwenye kikosi cha msimu 2023 2024 2025. Aishi Manula, golikipa nambari 1 huyo ambaye alikuwa akifanya vizuri kweli kweli na klabu ya Simba Sports Club, siku ya jana wakati kikosi kinatangazwa hakuwepo ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Hivyo ni wazi kuwa Simba tayari wameweza kuachana na golikipa huyu mahiri kweli kweli Tanzania One Aishi Salum Manula ambaye hatakuwepo kwenye kikosi cha msimu 2024 2025. Lakini yupo mchezaji mwingine ambaye alitarajiwa kuweza kufanya makubwa kweli kweli wakati akisajiliwa. Huyu si mwingine ni Willy Leandre Osomba Onana ambaye yeye rasmi ameweza kuondoka kwenye kikosi cha wana Msimbazi, na siku ya jana wakati kikosi kinatambulishwa hakuweza kuwepo. Na hii ni mara baada ya anguko la golikipa Ayubu Lakred ambaye aliweza kupata majeruhi yanayomfanya kuwepo nje kwa takriban wiki 6. Hivyo Simba Sports Club wakaamua kuingia sokoni na kuweza kumsajili golikipa kutoka timu ya Oroe Athletic Club pale nchini Guinea, ambapo golikipa huyo ana umri wa miaka 25, si mwingine ni Moussa Pinpin Camara. Hivyo wachezaji ambao wa kigeni walikuwepo kwenye kikosi cha Simba Sports Club mara baada ya Moussa kuweza kusajiliwa wanakuwa 13, ikalazimu Simba Sports Club kuweza kuingia mitini kuweza kumtoa mbuzi wa kafara, ambapo Willy Essomba Onana akaweza kutolewa kwenye kikosi cha wana Simba Sports Club ili kuweza kuruhusu ujio na kumruhusu mwanaharamu apite Moussa Pinpin Camara, hivyo kutimiza idadi ya wachezaji 12 wa kigeni ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Ikumbuke kwamba kanuni za Tanzania na Ligi Kuu ya Soka Tanzania Bara zinaruhusu wachezaji wa kigeni 12 kusajiliwa kwenye vilabu vya timu za Tanzania. Hivyo Willy Leandre Osomba Onana hayupo kwenye kikosi cha wana Msimbazi msimu wa 2024 2025. Taarifa rasmi zitakujia ndani ya Alama Online TV kwa ajili ya kuweza kujuza kile ambacho kimeendelea kuhusiana na sakata hili la Willy Essomba Onana. Lakini tukio kubwa zaidi ambalo lilikuwa likisubiriwa kwa hamu kwelikweli ni kuona kikosi cha Simba Sports Club pamoja na kocha wao ambaye ni Fadlu David atafanya nini kwenye mechi ya kirafiki ya kimataifa dhidi ya APR, na ndicho ambacho mashabiki wamekipata siku ya jana 3 Agosti 2024 kunako maadhimisho ya Simba Day, ambapo waliweza kuibuka na ushindi wa goli 2-0, magoli yao yakifungwa dakika 46 na Deborah Fernandez Mavambo, lakini goli dakika ya 66 likifungwa na kijana mdogo kabisa Edwin Balua dakika ya 66.
Inaonekana kocha amefanikiwa kwelikweli kuweza kutibu baadhi ya maeneo kwenye kikosi cha Simba Sports Club. Kwa maana hiyo, anaonekana ni kocha ambaye ameleta matumaini na kuweza kuonyesha uwezo wa kuweza kukiongoza kikosi cha wanasimba Msimbazi na kurejesha matumaini kwa mashabiki ya kuwa wanaweza kutetea na kurejea katika ubora wao ambao wamekuwa wakiuzoea kuiona klabu yao ikifanya vizuri. Na hivi sasa Simba Sports Club yenyewe inashiriki mashindano ya kombe la shirikisho barani Afrika baada ya kushika nafasi ya tatu kunako msimu wa 2023 2024 kwenye msimamo wa ligi. Haya ni mambo kadha wa kadha ambayo yameweza kutokea kwenye Simba Day siku ya tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2024. Mimi naitwa King Cheve, mfalme wa Kabumbu, ndiye ambaye nilikuwa nikikujuza kadha wa kadha mambo ambayo yameendelea kutokea kwenye Simba Day siku ya jana, na hayo ndio ambayo tulikuwa tumekuandalia kwenye Mkeka Sports. Nikushukuru sana kwa kuendelea kuitazama Alama Online TV. Nikushukuru sana kwa kuendelea pia kuwa pamoja nasi na kufuatilia vipindi mbalimbali kama Kamusi, Red Cup, Jitambue na Mtoto FM ambavyo vinapatikana kwenye Alama Online TV. Usisahau kusubscribe na kushare habari motomoto ili uwe wa kwanza kuweza kuhakikisha unapata habari hizi kutoka hapa Online TV. Siku nyingine tutakapokutana tena kwenye Mkeka Sports, na nyuma kamera si mwingine ni Tenya Brown, cameraman wa Alama Online TV.
Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.